Is Mbugi TV.
Habari, kazi na Sara.
Naam, mtazamaji wa Mbugi TV, ujambo na hali gani na unaendeleaje? Tuko hapa leo, nimetembelea maeneo ya Tabata Kischool na nimekutana na malkia wa nguvu kabisa, Mama Shujaa ambaye anafanya ujasiriamali na anajihusisha na mambo mengi mengi sana. Ni nafasi ya kukutana naye na utapata kujua ni nini ambacho anakifanya. Kwa majina.
Asante, karibu Mbugi TV.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Grace Kokuumbya Mtayoba na mimi ninajishughulisha na ujasiriamali na kazi nyingine tofauti, lakini pia ni director wa kampuni ya Gegs Enterprise GEGS ambayo inashughulika na export, biashara kupeleka nje za mazao na vyakula vikavu. Ndani ya hiyo Gegs Enterprise pia kuna project ya kuku wa nyama ambao tunafuga hapa locally.
Sawa sawa.
Na ukiachana pia na hiyo, pia najishughulisha na kufundisha wanafunzi chuo kikuu ambapo nakuwa nafundisha biashara za nje kuhusiana na kozi zote zinazodili na biashara.
Okay. Biashara, okay. Sawa sawa.
Na kuhusiana na huu mradi ambao tuko hapa kwa leo, mradi wa kuku nimeufanya sasa hivi ni mwaka wa 7 nikiwa najishughulisha.
Okay.
Lakini pia ukiachana na hilo na usafirishaji wa mazao nje na miaka 6 pia.
Okay. Sawa sawa.
Karibu sana.
Nadhani kwa faida ya mtazamaji anaweza akaona sasa mradi wenyewe unaendeleaje na namna ambavyo unaendesha mradi wako, kwa sababu mazungumzo tu ama kupiga story haitampa picha kamili ya kukiona kile ambacho sisi tunakiongea. Tupate nafasi sasa ya kutazama kile ambacho tunakizungumzia ama mradi wenyewe ambao unaoendesha.
Hamna shida, karibu sana tukajionee.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Wow.
Karibu, karibu sana, karibu Mbugi TV.
Asante sana. Asante sana. Hongera sana.
Mradi wenyewe ndio huu hapa.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Wow, it's amazing.
Asante sana.
It looks amazing. Okay, by the way tumeshaona mradi wenyewe ni huu hapa. Hongera sana.
Asante sana, karibuni sana.
Hongera sana. Kwa uchache sana na kwa ufupi sana, unaweza kumfahamisha mtu ambaye anautazama sasa namna ambavyo umeanza, ulianza vipi mpaka umefikia hatua hii hapa, na vitu vingine.
Okay. Kwa kifupi zaidi nilianza kufugia chini, sio kama hivi unavyoona. Hizi tunaziita ni mfumo wa cages, cage za Kichina. Lakini nilianzia kufugia chini kwa miaka 5. Sasa hivi naenda mwaka na nusu kufugia kulingana na hii system.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto za kufugia chini, kuna changamoto za kufugia pia, niseme kuna na uzuri pia wa kufugia kwenye hii system.
Okay.
Hii system kama unavyoiona, chakula huwa kinawekwa kwenye hizi gata, tunaziita gata.
Okay.
Kwa hiyo wao wanatoa midomo, wanakula humo, na pia mfumo wa kunyweshea maji unapita humo kama unavyoona. Kuku anaingia anabonyeza hapa, maji yanatoka anakunywa. Kwa maji yanatoka yanatiririka, wanakunywa.
Okay.
Na uzuri wa hii pia, magonjwa kama unavyoona, kuku wanakuwa wasafi.
Wanakuwa wasafi, yes.
Sio rahisi kupata magonjwa kwa sababu mfumo wa kinyesi chao uko chini.
Okay.
Kwa hiyo ni labda ni magonjwa mengine ya kawaida kawaida kama mafua,
Hawalalii kinyesi chao, wakijisaidia kinashuka chini.
hawalalii kinyesi chao kinashuka chini.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta kwa mfumo huu kuku anakuwa vizuri, anakuwa katika mazingira mazuri.
Anakuwa free. Anakuwa free, mazingira yanakuwa mazuri zaidi.
Na pia ana gain weight haraka kwa ajili ya kwenda sokoni kwa haraka.
Okay. Ni muda gani sasa uchukua kwa hawa kuku wa kisasa kuingia sokoni? Ili kuvunwa, yani kuuza?
Muda wa kuvuna sasa kama hivi, ndugu Mbugi TV, hapa wana siku ya 23.
Okay.
Ina maana baada ya siku 2 zijazo watakuwa wanaingia sokoni rasmi.
Okay.
Na muda kama huu ndio muda tunaoita wateja kuwaangalia. Na bahati nzuri sisi wateja wetu wanatufuata wenyewe hapa.
Okay.
Kwa siku ya 25 mpaka 28 ndio muda wa kuku wa kuingia sokoni.
Aha. Kutoka kwenye Hawa kuku wa kisasa, changamoto zao ni zipi ambazo unapitia kama mtu ambaye unafanya ujasiriamali wa kuku wa kisasa? Lakini pia kuna vitu gani ambavyo unaviona ni moja kati ya challenge wakati wa kufanya mradi huu?
Okay, challenge kubwa ya kuku hawa ni magonjwa kwa kweli. Ni magonjwa tu, na ukiweza kuyadhibiti maana yake ni faida nzuri kwako. Kikubwa tu challenge ya kuku ni magonjwa. Kwamba kama yani wanakuwa wako kwenye hali ya kukamata magonjwa kwa haraka sana. Kama hivi hali ya hewa, mafua, kuliko kuku wa kienyeji ukimkuta hata na mafua anaendelea vizuri.
Kwa hiyo maji na yenyewe yanakuwa yamechanganywa na dawa.
Maji yanakuwa yamechanganywa na dawa, inategemea kama wana shida, maanake ukichanganya kwenye maji ni rahisi sana kwa tiba. Wakiwa hawana shida, tunaweka maji plain na vitamini ya kawaida tu.
Okay.
Kwa dawa inategemea kwamba wana shida.
Kwa hiyo na wewe ukitaka kuchinja unachagua humu, au wanasema ukitaka kuchinja unachagua aliyenona, unachukua. Kwa hiyo utachukua humu aliyenona kwa sababu watakuwa kwenye at the same age, ama kuna utaratibu ambao pia huwa unaofanya tofauti na kuchukua
Yani kwa this system ukiwaangalia wote almost wanakuwa na mwili mmoja, Same size.
Na mwili sawa.
Tofauti na unavyokuwa umefugia chini. Kwa hiyo mimi nachukua tu sample kawaida, ila huwa nawapa kidogo extra time ya kuendelea kula na kunywa maji.
Ili wakue zaidi.
Alafu ndo nachinja napeleka nyumbani.
Kwa nini unawapa wiki moja?
Nawapa wiki moja kwa sababu nakuwa kama natoatoa sumu zile za dawa dawa kama walikuwa wanatumia dawa. Kwa ajili ya usalama.
Kwa hiyo wakitoka hapo wakienda kuchinjwa kule kabla hawajapewa hiyo wiki moja ya ziada wanakuwaga na sumu kumbe.
Yani ni ile issue dawa dawa yale maantibiotic wanaokuwa wanatumia.
Wanakuwa na sumu.
Ndio maana huwa wanasisitiza kwamba msile, msitafune mifupa yao.
Ah, mifupa yao. Ah, okay. I get the point. Kwa kumbe huwa wanamaanisha hivyo. Ila ukimtoa huku ukampa wiki moja, unaweza ukawa upo free kutafuna mifupa.
Ah, no, mifupa bado utafuni.
Bado utafuna.
Sema hii kuku aina hii pia unaweza ukamlea kienyeji na akakua na ukamla.
Aha.
Unaweza ukamchukua kama kifaranga, nimeshawahi kufanya hiyo sample. Unamlea vizuri, anakuwa.
Akikua
Na anakula vyakula vya kienyeji vizuri tu.
Oh.
Na unamla.
Unakuwa Na unaweza kwa akikuwa kienyeji upo free kumtafuna mifupa yake.
Unaweza ukamtafuna kabisa kwa sababu mifupa inajenga na content za chakula na maji.
Ah. Sawa, ni vigezo gani sasa ambavyo wanazingatia ili kuhakikisha usalama wa afya zao?
Vigezo unavyozingatia kuhakikisha usalama wa afya. Kwanza, mfumo tu wa ufugaji ni kuhakikisha usalama wa afya zao. Kwa sababu kama tunavyojua jamii ya kuku huwa wanakula uchafu wao.
Okay.
Kwa hiyo kuwepo tu kwenye hii system, maanake hata mimi inanisaidia, vifo vinakuwa havipo. Alafu kuku wenyewe wanakuwa wasafi kama unavyowaona.
Okay.
Ukimwangalia hadi kwenye miguu unakuta, njoo uone kama hapa. Ukimwangalia kwenye miguu kuku mwenyewe unamwona alivyo msafi.
Naam, safi sana.
Kwa maana yake hata kama mteja anakuja anaridhika na hali anayokuta nimemfugia.
Nikiangalia naona wapo wengi, wapo wengi. Kwa upande wa chakula kuna baadhi hawapati changamoto kupata chakula chao kwa sababu wengine wanakuwa wapo huko, wengine wapo huko, lakini naona namba ni kubwa kuliko eneo.
Aha. Sasa kwa chini, kwa mfumo wa chini hawa kuku wote wasingeweza kukaa hapa. Lakini hapa walipo ni 1500.
Okay.
Na kila section kama unavyoona, kila kichumba kimoja kina accommodate kuku 15. Maana yake kuna vipimo halisi kila kichumba ambacho kinapaswa kuwa nacho na idadi ya kuku wa kukaa. Maana yake hata wakinenepa bado wanakuwa wamekaa kwa utulivu na hawabanani.
Aha.
Kwa hiyo kwa mfumo huu unakuta sehemu ndogo tu unaweza ukaweka kuku wengi.
Okay, sawa sawa. Na nimeona kuna karatasi ambayo ina ujumbe hapa. Ujumbe ni ujumbe wa
Ujumbe kama unavyoona ndugu Mbugi TV ni aina mbalimbali za magonjwa na dalili zake, pia na dawa ambazo zinapendekezwa. Kwa hiyo kwa mfumo wetu sisi Kuku kama walivyo wa kizungu ni rahisi sana kukamatwa magonjwa.
Okay.
Kwa hiyo hii tunaiweka kama mimi niseme na mfanyakazi mwenzangu ambaye anaendelea huko. Kwa hiyo tukifika hapa huwa tunaangalia kuku wako kwenye hali gani. Kama wakati huu wa mvua nakuta mafua. Utajuaje kuku ana mafua? Unaanza kuangalia dalili. Anapiga chafya. Kama unavyoona chafya, kuna mafua ya kukoroma, kuna mafua bubu.
Okay.
Kwa kuna signs ambazo tunaziona kwamba sasa hivi kuku ana shida, ni dawa gani tuchukue.
Hii inawasaidia kwenda moja kwa moja kuchukua dawa na bila usumbufu wa kwenda kuulizia ni dawa gani ambayo unaweza kutumia. Okay, sawa sawa.
Kwa zile siku 3 za kwanza lazima wawekee glucose.
Unawakorogea kwenye maji?
Unawakorogea kwenye maji, yes.
Okay.
Alafu ndio kuna dawa nyingine ambazo unakuwa unachanganya dawa za vitovu na kuwazuia pia maambukizi ya vigonjwa kwa sababu wanakuwa wako na kuku mama.
Na pale kwenye magonjwa pale nimeona kuna kinyesi cha njano. Kwa hivyo kumbe kinyesi cha njano sio kinyesi sahihi kwa hao kuku. Kinyesi chao wanatakiwa wawe na kinyesi aina gani?
Yaani kama unavyoona hivi, uzuri wa hii system kama nilivyokuambia, ni rahisi kuwaona kwamba hapa kuku ana shida, hapa hana shida.
Okay.
Kwa hiki kinyesi tu, maanake kuku hana shida.
Hana shida.
Kwa sisi tukitaka kujua tatizo la kuku,
Kuna njano ambayo imechanganyikana na nyeusi. Kwa hiyo ile njano ambayo inasemekana, yaani ambayo imeandikwa pale ni ile njano ambayo ni plain ama ni njano ambayo inakuwa kwenye
inakuwa imechanganyikana kama uharo fulani.
Ah, okay.
Inakuwa ni njano ambayo inajitenga.
Sawa sawa.
Na ukiwakuta utaona tu kwamba jinsi ilivyokaa hapa, unaona hapa kuna shida.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Kwa faida ya mtazamaji sasa ambaye anatutazama na kwa watu ambao pia wanafuatilia kipindi, kwa mtu ambaye pia yupo interested kufanya hii project ama hii biashara ya ujasiriamali wa ufugaji wa kuku wa kisasa, nini ambacho unamshauri ama una kipi cha kumshauri kwa mtu ambaye anataka kufanya project kama hii?
Yaani project kama hii sana sana ni kuwa na commitment na kuwa focused kwamba kweli naingia kwenye kufanya biashara, unafanikiwa.
Okay.
Labda na kingine, kwa sababu tutakuwa na session tofauti tofauti namna ya kuwaelekeza watu juu ya ufugaji wa mradi wa kuku. Tukiambatana na Mbugi TV, watu wataendelea kujifunza kwa zaidi.
Aha. Na tunashukuru sana kwa muda wako. Na tunashukuru pia kwa kutukaribisha, tumekutembelea, tumeona unachokifanya, it's a big thing.
Nashukuru.
Hongera sana, naendelea kufanya na kufanya na kufanya zaidi na zaidi tena sana.
Hamna shida. Karibuni, karibu kaka Costa.
Haya, sawa sawa.
Karibu sana Mbugi TV.
Sawa sawa.
Nawakaribisha sana.
Okay, sawa sawa. Naam, katika msimu huu wa Malkia Mwenye Nguvu tumepata nafasi ya kumtembelea bidada ama mwanamke shujaa kabisa ambaye anajihusisha na masuala ya ufugaji wa kuku wa kisasa ama ujasiriamali wa kuku wa kisasa, na tumepata kujifunza mengi, tumejua mengi zaidi kuhusiana na project hizi za ufugaji wa kuku wa kisasa. Endelea kutazama Mbugi TV kwa more infos na updates. See you next time. Subscribe, like na comment, share kwenye peji zetu za Mbugi TV Online TV kwenye YouTube na Instagram. See you next time. Bye.
This is Mbugi TV.
Habari, kazi na sala.